أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
قضاء لحوائجنا، تيسيرا لأمورنا، شفاء لمرضانا، رحمة بموتانا، تعجيلا لفرج مولانا صاحب العصر والزمان. رحم الله من قرأ الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل Muhammad. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Katika maisha ya ndoa panazungumziwa kinachoitwa qatlul almalal, namna ya kuondoa kuchokana katika maisha ya ndoa, kuua uchovu katika maisha ya ndoa. Takwimu zinaonyesha ya kwamba wanandoa wengi wanapitiwa na hali ya kuchoka kwa sababu ya tatizo hili au lile. Miongoni mwa hao kuna ambao wanajua kwamba kuna matatizo yametokea na wakakaa chini kujaribu kuyasolve na kuyatatua, lakini kuna ambao wanayatizama matatizo bila kuyatafutia solution wala utatuzi. Ukweli ni kwamba wengi katika sisi tunapitiwa na hali ya kuchoka, na ni hali ya kiwanadamu wawili wanapoishi sehemu moja muda mrefu, kila mmoja akawa anamwangalia mwenzake kwa muda mwingi, panazalika hali fulani ya kuchoshwa, hali ambayo inahitajia mabadiliko. Kisaikolojia, unapopikiwa chakula unachokipenda kila siku, kwa mfano tuchague unapenda kula biriani yenye korosho ndani na kuku wa kienyeji, pakawa na zabibu pale kavu, lakini ikawa mchana jioni, mchana jioni, mchana usiku, biriani safi nzuri kabisa. Baada ya siku tatu nne, halafu siku hiyo mke ameandaa biriani, lakini pembeni akasonga kaugali chake kadogo cha bada na mchuzi wa chukuchuku wenye maembe kidogo na samaki wa bichi. Hilo bada hautolila, bali utaushambulia ugali wa dona na chukuchuku ambao ameuandaa mke wako kwa ajili ya nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu hata kizuri basi kisifanywe mara kwa mara. Wa bila aksi sahih, dona lile lile na chukuchuku ya Samaki na maembe ukipikiwa kila siku vile vile utachoka, utatamani kijipilau kidogo, na siku ukiwekewa pilau mbele utaivamia na kuifanyia kazi. Hivi ndivyo maumbile ya mwanadamu yalivyo. Mmoja wa wanawake aliulizwa ni kipi unachokipenda sana, faqalat asala, napenda sana asali. Basi mume ikawa ni kila siku anamletea asali, ikafikia mahala yule mwanamama haonekani akila asali. Kwa hivyo alifikia mahala akachoka kuila ile asali. Ni kitu kizuri, ni kitu kitamu, lakini kwa kuwa ni kila siku mtu anachoka. Mwanadamu kwa hakika anapenda upya katika maisha yake, na Waarabu wanaosemi wao wanasema kwamba aljadidu ladhidhun, kipya huwa ni kitamu. Je, ni kweli kipya huwa ni kitamu? Au tatizo lipo katika mtizamo? Au kwa sababu tu ni kipya, maumbile ya mwanadamu, saikolojia ya mwanadamu inakikubali na kukipokea kwa mikono miwili. Huko kukipokea na kukikubali inakifanya kiwe kina thamani na kuonekana ni kizuri kuliko cha zamani. Inawezekana mtu ana gari lake zuri, Hama BMW ya milioni 60 70, lakini tu kuna kagari kapya ka ST, unaona, akakachukua kale akaacha gari lake kubwa ambalo ni halina matatizo, ni zuri, kwa kuwa tu haka kagari ni kapya. Katika maisha yetu ya ndoa vile vile inawezekana mtu ana mke mtiifu wa mwisho, ana mke mzuri, na inawezekana ni malikatul eljamal, alishakuwa misi, mwanamke mzuri, mrembo, ana kila sifa, na ukaishi naye kwa muda kadhaa, ile thamani ya yule mke wako ukawa hauioni tena, uzuri ule ukayayuka kwako, ikabakia ni watu nje wanamsifia, masha Allah, amebahatika kuoa mke mzuri huyu, lakini uzuri ule wewe hauoni. Je, ni tatizo la yule mwanamke au ni mtizamo? Fil waqi wal haqiqa, mwanamke bado ni mzuri, bado ni beautiful, lakini mazoea ya kuwa naye, ya kumuona, ya kuishi naye yamebadilisha mtizamo wako. Kumzoea kumeondoa ile thamani aliyokuwa naye. Na mnaposoma Uislamu katika masala ya talaka, mtu amemwacha mke wake akamrudia, akamuacha mke wake akamrudia, akamuacha mara ya tatu mke wake, haruhusiwi kumrudia mpaka hatta tankiha zawjan ghairahu, mpaka aolewe na mwanaume mwingine. Sasa tizameni wanasemaje maulama, si tu mbinu uzifanye, uongee na rafiki yako, ukubaliane naye bana, kamuoe tu, swigha ikishapita, unaona, mpe udhuru kwamba unasafiri, una dharura, halafu mpe talaka, mimi nimrudie. La, maulama wanasema la, umuoe, na ukishamuoa umuingilie. Unajifunza nini hapo? Kama unacheza na kiumbe wa Mungu, mwanamke huyu miskini, kuna ambao wanamuhitajia, na kama ulikuwa unamuhitajia usinge cheza cheza naye, kumwacha kumrudia, kumwacha kumrudia. Acha aolewe na wengine. Sasa inatakiwa sisi tubadilike na tubadilishe mitizamo yetu katika maisha, na ndiyo pale wanazuoni wanasema hivi, man yaku dha famin murrin maridin yajid bihi murran almaa zulala. Mtu ambaye ana kinywa kichungu, ni mgonjwa, ana kinywa kichungu, kwa sababu ya kinywa kichungu, atakapopewa maji matamu masafi mazuri, vile vile atayaona ni machungu. Tatizo si maji, ali tatizo ni kile kionjewa. Kwa hivyo sisi tuna matatizo katika mitizamo yetu. Kwa hivyo mazoea humfanya mtu asione thamani ya kitu alichokuwa nacho, hata kama uhalisia kina thamani. Inawezekana una dhahabu nyingi ipo ndani, ikafikia mahala ukaiona ni kama vitabu vitabu, na sababu ipo unaizoea, unaiona. Kwa hivyo utaona kumbe kuna matatizo ambayo tunaweza tukayatibu kwa sisi kuondoa mazoea, kwa sisi kujiwekea mipaka. Qatlul malal, vipi tutaweza kuondoa kuchokana katika ndoa? Sisi kama wanaume tunapotoka katika mihangaiko, mishughuliko, ukatoka nyumbani unaamini unakwenda kutafuta riziki ya halali ya familia, ukaingia katika kazi, ukafanya kazi kwa bidii, kwenye fikra zako kwamba mimi nafanya kazi kwa bidii kwa nguvu zote ili familia yangu ipate riziki, iishi vizuri. Na unaweza ukaamini kwamba utendaji wako, kuchapa kwako kazi kwa bidii, basi umemaliza taklifu yako na majukumu yako. Wa hal kadhalika mwanamke anaposhughulishwa na malezi ya watoto, kuandaa watoto, kufua nguo za watoto, kufagia ua, kusafisha nyumba, kuosha vyombo, kuandaa chakula, akiamka asubuhi akafanya usafi, akiosha vyombo, akipika chai watoto wakanywa, wakienda shule anafanya kazi nyingine. Akiangalia saa ni saa 6, inabidi afikirie chakula cha mchana. Akimaliza watoto wamekuja saa 9 wamekula, hajakaa kidogo apumzike, 11, 12 anafikiria chakula cha usiku. Akiwalisha watoto anaanza kufikiria vipi atampokea mume, vipi atamhudumia mume. Maisha haya kila siku, na anaamini kabisa mimi nimetekeleza majukumu yangu kwa 100%. Kwa hivyo mtu kuyavaa majukumu ya kutafuta riziki na mama akayavaa majukumu ya kulea watoto, huwa wanaamini kwamba wamemaliza kazi walizokuwa nazo. Na mwanamama anaweza akawahudumia watoto kwa 100%, akawapa huduma zote na akamsahau mume, akamweka kwenye twayil an-nisyan, kwenye daftari la waliosahauliwa. Akaamini huduma yake kwa watoto inatosha katika maisha yake. Na mume ndiyo hivyo hivyo, akileta chakula kwenye friji pamejaa, umeme unawaka, ni nyumba yao alhamdulillah, kodi ya nyumba inapatikana. Unaona, anaamini ameshamaliza majukumu yake. Kumbe ile hali kuna maisha mengine ya mume na mke yanahitajia muda. Sasa tumekuwa tunashughulishwa na ethimar, matunda, tukasahau misingi ambaye ni mke na mume. Sasa vyovyote tutakavyoishi, Vovote tutakavyokuwa bize na kazi, tujaribu kila mmoja kuacha nafasi ya mwenza wake. Mke aache nafasi ya mume na mume aache nafasi ya mke. Kwa hiyo huku kuwa bize kunatufanya hatubuni vitu vipya, na kutokuwa na mambo mapya katika maisha ni jambo linaloleta kuchokana katika ndoa. Inatakiwa mume na mke wajaribu biljiddiya, kwa usiriazi wa mwisho, juhudi kubwa, liihdathi taghyiri fi kulli shay, kujaribu kuleta mambo mapya katika kila kitu, kuleta upya katika kila kitu. Fil kalami, katika mazungumzo, fi taami, katika chakula, fil libasi, katika mavazi, fil itr, katika perfume, alhadaya, zawadi, almufajaatu sarra, na zile surprises katika maisha. Sijui nani katika sisi alishawahi kuhifadhi historia nzuri, akaihifadhi kwa makini, akaisikiliza mahala, halafu akaja kumkopia mke wake. Mke wangu kaa hapa, naona hebu nikusimulie kidogo. Naona anaanza simulie, ili kwenda lirudi, wako wawili tu, na ikiwezekana waende nje out, wakakae sehemu kuna upepo mwanana, wakakaa na viti vyao, mume amevaa vizuri, mke amevaa vizuri, hijab shar'i, wakakaa, mume anamhadithia mke wake. Ni katika mambo yenye athari kubwa sana katika maisha. Jaribuni muone, unaona, na isiwe ni mara moja. Pengine unaandaa kwa kila mwezi story moja nzuri yenye kuchukua lisali moja, akakaa kusikiliza. Unaona, ni katika mambo muhimu sana katika maisha. Kubadilisha perfume, pengine kumshirikisha mke, bana nataka nibadilishe perfume, kuna moja nimeiona pale Ilala, hem twende tukaione. Ni katika mambo mazuri sana. Wanasaikolojia wanasema hivi, hali ya kuchoka katika ndoa inasababishwa na mtu kusikia sauti moja kila siku, kuona mazingira mamoja kila siku, kula chakula kimoja kila siku, kuvaa vazi moja kila siku, kuishi katika nyumba moja kila siku. Hali hii inasababisha kuchoka katika ndoa. Ndio pale tulishawahi kuhadisia kisa cha mtu na mke wake. Mume kama tulivyosema ameenda kwenye kazi, mihangaiko. Al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wa atamu taslim
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema riski ipo katika makundi 70, bora ya makundi hayo ni talabul halal, kutafuta riziki ya halali. Kwa hiyo mume amekwenda kutafuta riziki ya halali huko duniani, amerudi nyumbani anamkuta mke kanuna, hayupo katika hali yake. Ameingia mke akasema taliqni, nipe talaka yangu. Mume akashtuka, mbona talaka ni kitu kikubwa, ghafla nikupe talaka? Mbona talaka inafanya arshi ya Mungu itikisike? Kitu gani kimekutokea? Mke akasema saimtu hayatana makruratan, nimechoshwa na haya maisha ya kujirudia rudia kila siku.
Akasema kuanzia asubuhi mpaka jua linazama ni vile vile tu. Ameamka, amechemsha chai, amefegia ua, amewaandaa watoto chakula cha mchana, wameenda vile vile. Kila siku ni maisha yale yale. Saimtu hayatana makururatan, napoamka mpaka usiku ndiyo vile vile kila siku. La fushatun la kharjatun la rihlatun, hakuna kupewa ruhusa, sipewi nafasi ya kupumzika, hakuna outing, hakuna kusafiri, kila siku ni vile vile tu. Mbona wengine wanasafiri? Mume akafikiria, akamwambia iqali qumi ma'i lisutuhina haithu tabia walhawa bibalash. Mume akamshika mkono mke wake, wakapanda huko juu ya gorofo. Walipokuwa kule juu, wakawa wanapigwa pigwa na ule upepo, wanatembea tembea, wanazunguka zunguka. Mara ile hali ya hasira, stress kichwani ikaanza kumpunguka mke taratibu, mara akaanza kuongea, mara akaanza kucheka, mara kilichofanyika hapo ni kutoka ndani kwenda juu ya gorofani, juu ya nyumba, wakapata upepo mwanana. Hichi ndicho kilichombadilisha mwanamama. Kwa hivyo utaona mwanadamu ni kiumbe anayependa mabadiliko mara kwa mara, na ukitoka naye auti kila siku vile vile utamchosha. Ukimpa nafasi mara kwa mara vile vile utamchosha. Mkisafiri mara kwa mara vile vile utamchosha. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe anatakiwa achungwe hali ya kati na kati. Kwa hivyo usimbane sana mke wako kwa maana mbaya. Na sisi tulisema wewe kumuoa mke haimaanishi kumkata na jamii aliyokuwa nayo, kwa sababu yeye ni ijtimaiyatun, ni mwana jamii. Kwa hivyo ni inabidi akashiriki kwenye harusi za wengine, kama ambavyo kuna siku yatahitajia wengine washiriki harusi yake. Inabidi aende akashiriki kwenye mazishi ya wengine, kama ambavyo kuna siku atakufa au patafiwa kwake, watu watakuja kwake. Kwa hivyo ni ijtimaiyatun, ni mwana jamii. Wewe kumuoa si kumkata na jamii yake. Na tusije tukajidanganya kwamba hakuna kutoka, naenda dukani, hakuna kwenda, mume wangu na rafiki yangu naenda Kariakoo kuangalia viji nguo, hakuna. Usidhanie kwamba huku ndo umefanya kheri sana au umemchunga sana. Yeye ni kiumbe mwenye akili na ni wepesi sana kutusoma sisi kuliko sisi kuwasoma wao. Huwezi ukamlinda. Mpe protector, mpe hifadha kimaarifa. Protect, protection. Hii kwenye simu tunaweka nini? Protect. Okay. Mpe ulinzi wa kimaarifa. Mueleze maisha yalivyo. Huko ndani, huko nje ni bahari na wewe ni samaki. Na bahari hiyo ina mamba, ina mapapa, ina kila aina ya uchafu. Kwa hivyo ili uvuke salama bahari hiyo, vaa ndani dira, juu ya dira baibui lako, sijui ndani kuna skin tight, suruali amevaa, kavaa soksi vizuri, kavaa soksi za mikono, kavaa kitambara kizuri, naona amejifunga juu, akaweka chadoro, akavaa na niqabu. Kwa hiyo anapoonekana tu muonekano wake, mavazi yalivyo, wahuni hawawezi wakamsumbua. Anakuwa ana mazingira ya kwamba huyu si mtu wa ovyo ovyo.
Awe na hijabu katika kuzungumza kwake. Kuna mtu anaweza akawa amevaa vizuri Kiislamu, hijabu ya kisheria, lakini mazungumzo yake automatically yanakuonyesha huyu sio. Tunafahamu sisi, zungumza yake tu inaonyesha kwamba huyu sio. Mpe maarifa, lakini mshibishe imani ya Mungu. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Wewe huwezi ukamchunga mke, imani yake kuhusu Mungu ndiyo itakayemfanya awe salama huko. Kwa hiyo mpe nafasi akahudumie jamii, akashiriki kwenye misiba, aende kwenye harusi ambazo hazina uharamu, watu wachezi uchi, akahudhurie ndoa, hakuna mushkila. Sisi wanaume tunapotoka nyumbani kwenda kazini, mara nyingi hatupiti njia moja. Leo umepita hii, kesho ile. Leo umepanda daladala hii, kesho ile. Watu utakaokutana nao leo kwenye daladala sio wale wa kesho. Njiani unapotembea vile vile unaona automatical kuna vitu vipya vinapita katika kichwa chako. Mwanamke anayekaa nyumbani sio hivyo. Kwa hivyo sisi tuna aina fulani ya uafueni katika kutengeneza saikolojia zetu na kuzibadilisha kuwa mpya kwa watu wanaotoka toka nje. Lakini mwanamke anayekaa ndani lazima utafute muda wa kumbadilisha saikolojia yake. Bila hivyo, saimtu hayatana makururatan, atachoshwa na maisha ya kukariri ya kila siku, ni maisha hayo. Kwa hivyo masala ya kuchoka katika maisha ya ndoa yapo, na inatakiwa tuamini hivyo, yani tusikimbie ukweli. Ni hatusemi tu, yani mtu amwambie mke wake, da, mke wangu nimekuchoka, wala mke hamwambii mume, mume wangu naona nimechoka, hamwambii. Kwa hivyo sisi tuna aina fulani ya kutokuwa na ukweli na wenza wetu, na bila shaka dhamira zenu zinaniunga mkono.
Muhammad wa ali Muhammad. Salawat.
Allahumma salli ala.
اللهم صل على محمد وآل
Muhammad wa ali Muhammad.
Moja ya maelekezo tunayopewa, tujaribu kurudisha maisha yetu ya uchumba kabla hatujaoana. Na leo hii waliooa wajaribu, chukua simu yako, tuma message, asalamu alaykum mke wangu, salama, mmeshindaje? Alafu baada ya dakika 15 andika tena, mke wangu nimekumisi. Subiri tena dakika 15, mke wangu nakupenda. Subiri nusu saa, mke wangu kuna kheri gani leo uko nyumbani? Atakujibu, mbona naona leo maajabu, leo kuna nini? Mbona haija siku nyingi sijaona meseji 3 4 zinaongozana. Turudi kule kwenye kipindi cha uchumba, meseji hazihesabiki, huwezi ukazihesabu, ni nyingi sana. I love you nyingi sana, akupenda nyingi sana, umevaa nini, umekula nini, unafanya nini, nyingi sana. Kwa nini sasa hivi zimeisha? Hii ni ishara kubwa ya sisi kuchokana katika maisha yetu. Sasa hatari ya kuchokana inapelekea kinachoitwa alfuturu la atifi, kupoa kwa hisia. Viwiliwili vikaungana, vikalala nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini kila mmoja yupo sehemu yake. Talaka ya kiroho. Na hii aya tunayoisoma kila siku, wa idha nufusu zuwijat, baadhi ya wanazuoni wanafahamu ya kwamba roho huwa zinaoana kabla ya viwiliwili.
Na roho ndizo zinazoachana mwanzo kabla ya viwiliwili. Maisha mengi katika sisi ni maisha ambazo ni viwiliwili ambapo hakuna roho. Kwa maana nyingine au maneno mengine, sisi tulishaachana na wake zetu siku nyingi, imebakia tukumwambia Fatima anti taliq, mashahidi wawili kumwambia Fatima nimekuacha. Hicho ndo kimeshindikana tu. Na kwa kuwa sisi tuna malezi ya uoga, sisi tumelelewa ni waoga, tunashindwa kutamka hilo, tunaogopa jamii zetu, tunaogopa watu fulani fulani. Kwa hivyo unashindwa kumwambia mwanamke bana, naona ukajitafutie 50 zako. Lakini kumbe katika majumba yetu tunaishi hali ya talaka, nyoyo zilishaachana siku nyingi. Kwa hivyo hatari ya kuchokana katika ndoa inapelekea huko at-talaqul atifi, watu kuachana kiroho. Na watu wawili wanapoachana kiroho, athari zake zinakuwa ni mbaya sana. Inawezekana mume na mke wanafanya kitendo cha jimai na hii ibada kubwa, lakini kumbe mke ana mtu kichwani kwake amemuhudhurisha na mume ana mtu kichwani kwake amemuhudhurisha. Naudhu billahi min dhalik. Ni hali mbaya na ya hatari sana, na hili lipo, taka tusitake. Alkhiyanatu adhihniya, khiana ya kiakili. Nakumbuka baba zetu mliopo hapa, baba zetu mtatusaidia. Babu zetu hapo nyuma, ilikuwa mwanamke anapokuwa mjamzito miezi 5 6, mume anamshika mkono mke wake, hao anampeleka kwao. Mama salamu alaikum, baba salamu alaikum, za hapa nzuri, salama, nimekuja mara moja, kama mnavyomuona mke wangu hali yake si miezi mingi sana atajifungua, nimeona nimlete hapa apumzike, kazi zetu za hapa na pale. Baba usio na shaka, amefika hapa ni nyumbani. Naona mwanamke yule atakaa pale, mume atarudi nyumbani. Walillahi alhamdu, huko nyuma hapakuwepo na alkhiyanatu zawjia. Mtu kwenda nje ya ndoa ilikuwa hakuna, ilikuwa ni asilimia ndogo sana, hususan kwa mke wa mtu haendi nje, halali na mwanaume mwingine, hazini nje mke wa mtu. Mke yule atakaa kwao mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Lillahi alhamdu, anajifungua salama, anakula uzazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mume anakuja, mama salama uko? Mashaallah, katoto wako hapo ka Muhammad, ahlan wa sahlan. Mama nashukuru, namchukua mke wangu. Haya baba, fikeni salama. 6 months eh? Hiyo ni miezi 6 hiyo, nusu mwaka. Unamchukua mke wako kana kwamba umemuoa siku hiyo. Miezi 6 hii imetengeneza missing, shauku ya kila mmoja kwa mwenzake. Namleta nyumbani, mnaanza maisha tena, mnaanza maisha tena, mnaanza maisha. Hili likifanyika kipindi hicho lilisaidia kutengeneza saikolojia za wazee, wakaishi mpaka wakazikana, wamezeeka wakongwe, lakini wako pamoja. Hali hii tunaihitajia zama tulizokuwa nazo. Fiqh na sheria inasema hivi, mke ana usiku mmoja ndani ya nyusiku 4. Mke ana usiku mmoja ndani ya nyusiku 4. Haki ya kuwa na mume wake kitandani, si lazima afanye ile ibada. Haki ya kuwa na mume wake kitandani ipo ndani ya usiku mmoja katika nyusiku 4. Zile nyusiku 3 mume anaweza akazitumia sehemu anayotaka yeye, na akiwa na wanawake wawili, wake wawili, anaweza akamfadhilisha mmoja akampa nyusiku 3 na mmoja akampa usiku huu mmoja. Na kuto kufahamu dini, mwanamke atasema wewe sio mwadilifu, Kule umekaa siku tatu, hapa siku moja. Afahamu dini. Ni siku tatu unaweza ukazitumia ukalala chumba cha kupumzika, yani chumba cha kukaa, ghurfatul julus. Unaweza ukatumia ni siku tatu kujisomea library, lakini ukienda library kujisomea, mke atakufata huku analia, nimekufanya nini? Kipi nimekuudhi? Mbona nifanyia ukatili hivi? Nini mke wangu? Inakuwaje unanihama kitanda? Kama nimekosea si uniambie tu. Hawajui sheria. Nafahamu baadhi ya watu wana uwezo, wana nyumba, mume ana chumba chake na mke ana chumba chake, mume ana chumba chake na mke ana chumba chake, bali wanashindana kupamba vyumba vyao. Mume amelala kule, mke amelala kule. Nini tatizo kisheria? Yaani sheria ina tatizo gani katika hilo? Hakuna tatizo. Mke ana usiku mmoja kati ya usiku nne. Kwa hiyo mume analala kwenye chumba chake kwenye zile usiku tatu, na ule usiku mmoja anakuja kwa mke wake. Bila shaka kwa mtu atakayetizama jambo hili kwa jicho pana, hii ni fursa ya kutengeneza shauku na kuzalisha shauku katika moyo wa kila mmoja wa hawa wanandoa. Siku hizi hatufanyi, na kwa sababu hatufahamu dini. Mtu atakapoona hakuna mawasiliano ya mara kwa mara baina yake na mke wake, hiyo ni ishara na ni taa nyekundu ya kuchokana. Siku nzima inapita, umetuma meseji moja, mbili, haitoshi. Hiyo ni ishara ya wazi ya kuchokana. Ukimuona mtu ni mcha Mungu katika tendo la ndoa, kwa maana ambaye yani yeye ni zahid, hana habari na tendo la ndoa na mke wake, hiyo ni ishara na ni taa nyekundu ya kuchokana katika ndoa. Utakapoona ikhtifau lahfa, ule umoto wa upendo hakuna, umoto wa upendo hakuna, ni ishara ya kutawaliwa na kuchokana katika ndoa. Utakapoona mke anafagia mwenyewe ua kule na wewe umeweka nne kwenye kochi, mke anapika jikoni, unaangalia TV, mke anafua, wewe umelala. Hizi ni ishara za kuchokana katika maisha. Na katika moja ya vitu vinavyoleta upendo mkubwa katika nyumba na kuondoa kuchokana ni musharaka, kushirikiana baina ya mke na mume fil anshita, katika kazi za kila siku. Mke ameshika fagio kule mwanzo wa uwanja, wewe unashika fagio huku mwisho wa uwanja. Wewe unaosha vyombo, mke anasuuza. Wewe unafua, mke anaanika. Wewe unakatakata vitunguu, mke anakaanga. Mke anapaa samaki, wewe unakaanga. Mke anakuna nazi, wewe unachambua mchele. Just try that in your life. Jaribuni mtaona. Unambadilisha mke anakuwa ni rafiki yako. Yes. Na mke anapokuwa ni rafiki yako ataondoa usiri katika maisha yake. Mume wangu, hata siamini nini mke wangu, si baba fulani jirani amenipa namba zake. Nasemaje eti naomba tuwasiliane na nisikwambie. Kwa nini nakwambia hivyo?
Umetengeneza urafiki naye. Tujaribuni kufanya hayo katika maisha yetu. Qatlul almalal, namna ya kuondoa kuchokana katika ndoa. Upendo ni ahasis, upendo ni hisia, na kwa kuwa ni hisia basi zinapanda na kushuka, na wanafananisha upendo na maji ya moto. Ukiinjika sufuria ya maji ya moto kachemka ya moto, huwezi ukatia kidole pale, na ukitegua chini huwezi ukatia kidole, utaungua. Lakini ukisubiri lisaa yanaanza kupoa, lisaa na nusu yanakuwa vuguvugu, mwisho baridi kabisa. Ukweli ni kwamba upendo unapokuwepo, hisia za upendo kwa mke na mume katika kiwango chake cha juu, mke hawezi kutongozwa na mwanaume yoyote. Upendo unapopoa na mchango wa mume katika maisha ya mke ukaondoka. Tuliwahi kusema ya kwamba mwanamke kama mwanamke anahitajio la ukaribu wa mwanaume. Ukaribu huu sikusudii sex, sikusudii jimaa. Yani namna mwanamke alivyoumbwa, akisha baleghe matured, anahitajia kuwa karibu na mwanaume. Wa bilaksi sahih. Na mwanaume akishabaleghe amekuwa mkubwa, katika maumbile yake kuna kitu kinampungukia, ukaribu wa jinsia ya pili. Ndio maana al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wa atamu taslim
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema, min saadati lmar'i alla tatmutha ibnatuhu illa fi baiti ba'liha. Maana alkalam, katika mafanikio ya mtu Muislam baba ni mtoto wake asivunje ungo isipokuwa kwenye nyumba ya mume wake. Hisia za kuhitajia mwanaume katika maisha yake zinakuwa ile hali yupo tayari kwa nani? Kwa mume wake. Hisia zinakuwa za kumuhitajia mwanamke, kijana tayari yupo na mke wake. Naona alhajatu ila alqurb. Sisi tujaribu kwenye maisha yetu kujiweka kwenye vichwa vya wake zetu, kujiweka. Thibitisha uwepo wako ndani ya akili ya mke wako, ndani ya moyo wa mke wako. Umesafiri kwenda Australia, lakini mke anahisi kwamba upo naye hapa. Mawasiliano, namna unavyowasiliana naye, namna unavyotibu saikolojia yake, tuwe hivyo. Na unapopunguza ukaribu na mke wako, umeshaacha sharakh, umeacha mwanya ya mke kutafuta alqalbu albadil, moyo mbadala. Na mke anapoacha mwanya tu akapunguza ukaribu na mume wake, ameshaacha sharakh, mwanya wa kumfanya mume atafute alqalbu albadil. Na tunatambua kwa yakini kabisa kwamba mimi sasa hivi niko mbali na mke wangu. Hili halipingiki na kila mmoja analijua. Mume wangu hata message siku nzima unaridhika, upo mbali naye. Yes. Mke wangu hata kuniuliza habari za kazi hakuna, yupo mbali na wewe. Si kazi zinamfanya we busy na wewe. Hili ni tatizo. Tujiweke katika maisha ya wake zetu, tuwepo, tuwe hadhir katika akili zao.
Na mara nyingi tunasema hili swali wanajiuliza sana kina mama. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hal zawji idha kana hadiran huwa nafsuhu idha kana ghaiba? Unapokuwa Jumapili nyumbani, Ijumaa nyumbani, upo likizo, mke anasema ngoja nimwangalie mume wangu hivi anapokuwa nyumbani na asipokuwa nyumbani ni sawa sawa? Kipi kipi unakifanya unapokuwa na familia yako? Uwepo wako una faida gani kwao? Do you think that they need only your money? Yaani wanataka pesa tu? No. Kuna wakati mwanamke hataki pesa, mwekee mamilioni ya pesa wala hahitaji. Anahitajia vitu vingine, ukaribu wako, kumliwaza, kumdekesha, kumchekesha chekesha, kumtekenya tekenya, kucheza naye baisho, mchezo wa kujificha jificha kule ndani. Mungu amewaruzuku nyumba kubwa. Mke wangu hebu nitafute, si unachukua simu krr krr, unapiga, mke wangu hebu nitafute, niko ndani hapa hapa, lakini huwezi kunipata. Anaanza kukutafuta. Ni raha iliyoje! Sasa utulivu wa ndoa, ndugu zanguni, haupatikani kwa upande mmoja. Hiyo litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha inapatikana kwa kushirikiana baina ya mke na mume, na sisi tukawa ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, tukaweka kuwa ni wasimamizi wa wale kina mama, na tuna uwezo mkubwa wa kuji control na kuwafanya wale wafurahi katika maisha yao. Na mwanaume mume halisi ni yule mwenye sifa ya yamtasu ghadabahu, anaweza kuinyonya hasira yake, akaudhiwa lakini akaweza kuvumilia. Na si kila tatizo katika maisha ya ndoa linatatuliwa kwa ukali. Ndio maana tukasema njia aliyoitumia Mungu katika kuwalea watu ilikuwa ni njia mbili, at-targhibu wat-tarhib. Ni njia ya kumvutia mtu. Ukifanya hivi utapewa mito tajri min tahtiha al-anhar, pepo, mito inatembea, sijui kuna huru la aini, sijui kuna neema kadha na kadha, sijui kuna kadha na kadha. Tasbihi moja unayoifanya hivi Mungu anakuwekea mti katika pepo yako. Huo ni uslubu wa at-targhib. Lakini kuna kipindi Mungu anatumia uslubu mkali wa at-tarhib. Ukifanya hivi tunakuchoma moto. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha, tutakuunguza ngozi ikiyayuka, tunakuvisha nyingine, tunakuchoma. Mungu anazungumza. Idha ulqiya au ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna takadu tamayyazu min alghaidhi, moto unakaribia kupasuka kwa hasira, una mkali mpaka kama unataka upasuke yani. Takadu tamayyazu min alghaidhi, kundi linatupwa hili, kundi lile linatupwa ile. Huu ni uslubu wa at-tarhib. Uslubu huu unahitajika katika maisha yetu. Kuna mara unapomwambia mke wako taratibu kwa maneno malaini, anakuelewa zaidi kuliko kumkaripia, kumfokea, kumtukana mbele za watu. Na kuna kipindi ukitumia upole hautengenezi.
Mke wangu, mbona hujavaa socks leo? Sirudie bana. Mungu hapendi. Mtume anasema uchi wa mwanamke ni jamiu badaniha, mwili wake wote, illa alwajhu walkaffaini, kauso tu hapa na viganja vya mkono anaruhusiwa. Tena asio ameweka rangi, asio ameweka ina wala piku, inahesabika ni marembo, inabidi avae gloves. Unamweleza taratibu faida ya hijabu. Naam, mke wangu, Mungu amekujalia, lakini usiruhusu macho ya wanaume yatue katika mwili wako. Kuna mahojiano ya wanawake wanaovaa hijabu na wasiovaa hijabu. Wanaovaa hijabu wanawaambia wasiovaa hijabu, antunna kataami lmatruki ala qari'ati at-tariqi yahuttu alayhi dhubab, mfano wenu ni mfano wa chakula kilichotupwa jalalani, kila aina ya nzi yanatua hapo. Jistiri, usitake watu wakutizame, unakuwa ni sababu ya wao kumwasi Mungu. Mungu anapenda mtu unamueleza hijabu faida kwa maneno laini mazuri taratibu. Inafikia mahala unatumia uslubu wa at-tarhib, kumuofisha, kumtisha, kumuonesha kwamba hakuna maisha baina yangu na wewe kama hauvai hijabu. Unaona? Kwa hivyo sisi ni wasimamizi wa wake zetu, na sisi ndio wachunga wa wake zetu. Tusijishushe tukawa daraja nao moja. Mwanamke asikupayukie sauti alafu na wewe ukapayuka sauti. Kaa kimya, acha atoe aliyokuwa nayo, subiri muda maalumu muwafaka, kisha mueleze maneno ya busara. Na hakuna faida ya maisha ambayo ndani yake hakuna Mungu. Hakuna faida ya maisha ambayo ndani yake hakuna Mungu. Na tukiona nyumba zetu kunasikilizwa mziki, watu wanaangalia mziki, tujue tupo katika hatari kubwa. Tukiona watoto zetu, mabinti zetu, wake zetu hawavai hijabu, tujue tupo katika hatari kubwa. Qatlul malal, kuondoa kuchokana katika maisha yetu. Nimalizie kwa kusema hali hii ipo katika maisha yetu, haipingiki, ni ukweli. Kwa hivyo ni tatizo, tulitafutie solution. Nimalizie kwa kusema unapomchukua mke wako mkajiandaa vizuri, alafu mkaenda hoteli kubwa hapo, mkarelaksi, mkala vizuri, kesho kutwa kila mmoja atamshangaa mwenzake, ah, mume wangu kumbe bado kijana, ah, mke wangu kumbe bado kijana. Kilichobadilika pale ni mazingira, kilichobadilika pale ni chumba, kilichobadilika pale ni kitanda, kilichobadilika pale ni mandhari. Kumbe kwa sababu ya kuchoka kisaikolojia inatupelekea kutokuwa na nguvu hata katika masala maalum. Kuchoka kisaikolojia kuna athiri katika utendaji wako wa kazi, na ukitibu hapa utendaji wako wa kazi upo pale pale. Kwa hivyo utakunywa alkasus ziada tu, utakunywa sijui chai dawa au kula mikongora ziada tu, lakini automatically wewe nguvu zako ziko pale pale. Kinachobadilika ni mazingira na aina fulani fulani ya vitu pale. Hadha astaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Naam, ndio maswali inshallah.
Tafadhali.
Ni maswali lakini.